Inshallah tutaangazia wanyama ambao kwamba wanafaa kuchinjwa Eidul Adha, na huyo huyo mnyama endapo atakuwa na aibu aina nne atakuwa hafai kuchinjwa, na hata mtu akimchinja basi atakosa ile ujira ya kuchinja kwake. Naam, na mnyama wa kwanza ambaye kwamba tutaangazia ni kondoo. Kondoo anafaa awe ametimia nusu ya miaka, bimaana miezi 6. Wa pili ni ngamia. Ngamia anafaa awe na miaka 5, ambaye kwamba hajafikisha miaka 5 hatofaa kuchinjwa. Na wa tatu ni ng'ombe, anafaa awe na miaka 2. Naam, na wa nne ni mbuzi, anafaa awe amefikisha mwaka moja, bimaana miezi 12. Hao ndio wanyama ambao kwamba wanafaa kuchinjwa. Kando na hao, naam, kuku na bata na kadhalika hawapo katika hisabu ya wale ambao kwamba wanachinjwa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutanabahisha kwa makosa ambayo kwamba ikipatikaniwa kati ya hao wanyama wanne tuliowataja, basi mtu hatopata jaza yake kwa Allah azza wa jalla. Arba'un la tajuzu fil adahi. Naam, wanyama aina nne hao ambao kwamba wako na makosa haya manne hawatofaa katika kuwachinja yaumu al-udhiya. Wa kwanza akasema al-awra albayinu awaruha, ni mnyama ambaye kwamba ni chongo, bimaana hana macho moja, lakini endapo ikiwa labda macho moja iko na makengeza na inaona kwa umbali, basi huyo hana ishkal walivyosema maulama. Lakini kama moja kwa moja hiyo macho ya pili hakuna, bimaana ni chongo, hafai mnyama kama huyo kuchinjwa. Wa pili alayhi salatu wasalam akasema walmaridatu albayinu maraduha, na mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa, bimaana kuna maradhi na maradhi yake yanaonekana waziwazi, mnyama kama huyo vile vile hatofaa kuchinjwa katika wale wanyama ambao kwamba wanafaa kuchinjwa katika siku ya Eid. Na ya tatu akasema walarja albayinu dal'uha, na mnyama ambaye kwamba ni kiwete waziwazi, anaonekana kwamba huyu ni kiwete, mfano amevunjika mguu, naam, hawezi kutembea, ama amevunjika mkono wake hawezi kutembea. Ama ikiwa ameteguka mguu anaweza kutembea, basi kama huyo vile vile anaweza kuchinjwa na mtu akalipwa malipo yake. Lakini kama mguu imevunjika hawezi kutembea, aibu inaonekana waziwazi, ama mkono wake imevunjika hawezi kutembea waziwazi, basi mnyama kama huyo vile vile hafai kuchinjwa. Wal ajfa allati la tunqi, aina ya aibu ya nne ni mnyama ambaye kwamba ni dhaifa, ni dhaifu sana, bimaana mkonde, hana nguvu, ama anaweza kuwa ni wazimu. Kuna baadhi ya wanyama huwa kama wazimu vile, kama hao vile vile haifai kuchinjwa katika Eid al-Adha. Naam, na kunayo tambihi muhimu tunaelezwa, kullama kanat akmal, kila yule mnyama ambaye kwamba umedhamiria kumchinja anakuwa katika hali ya siha nzuri na amekamilika vizuri, fahiya ahabbu ila Allah, hiyo ndio inampendeza Allah azza wa jalla zaidi, wa a'dhamu li ajri sahibiha, na vile vile malipo yake inakuwa ni kubwa zaidi. Na mtu kila anaponunua mnyama ghali, labda ununue mbuzi 10,000 ama mbuzi 12,000 mkubwa ambaye kwamba ako kwa hali nzuri, basi ujira wako mbele ya Allah azza wa jalla inakuwa ni mzuri zaidi. Na kuna tambihi muhimu vile vile tutaangazia kuhusiana na wanyama wale wakubwa, mfano ngamia na ng'ombe. Katika hadithi ya alayhi salatu wassalam anasema Jabir, naharna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam ama al-Hudaybiyah albadana an sab'atin, anasema kuwa tulichinja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka wa Hudaybiyah, tulichinja ibil. Albadana ni ngamia kwa watu wa saba, bimaana walishirikiana wakachanga wakanunua ngamia kupitia watu wa saba, wakachinja pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Walbaqarata an sab'atin, na vile vile ng'ombe walishirikiana watu wa saba wakachanga kisha wakanunua wakawa wenye kuichinja. Bimaana hawa wanyama wawili ngamia na ng'ombe, watu wanaweza kushirikiana kama madugu, wakachanga kidogo kidogo, kisha wakanunua wakawa wenye kuchinja.
Ama mbuzi kila mmoja ananunua peke yake, na kondoo kila mmoja ananunua peke yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.